Haya, taarifa kubwa kwa sasa hivi ambayo wananchi wanatamba nayo ama jambo ambalo wananchi wanalizungumza sana ni kuhusiana na zile bilioni 41 ambazo zina mchanganuo wake kwa namna ambavyo zitaenda kuweza kufanya kazi kwenye taarifa zetu mbalimbali. Imani yangu kubwa kwamba umeweza kuweza kufuatilia na kufahamu kwa namna ambavyo mgawanyiko ulivyo na kile ambacho kitaenda kuweza kufanyika mara baada ya Azam walichoamua kuweza kukifanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa baada ya hicho kuweza kufanyika, Ghalibu Said Mohamed GSM ndo huyo mwenyewe ambayo watu kama ambavyo wana mfahamu amezungumza jambo mara baada ya kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika kati ya Azam pamoja na Yanga. Na ukumbuke kwamba GSM hawa ni wadhamini ama wahisani wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa wao pia kwa upande wao iko vipi mara baada ya hiki ambacho kimeweza kuweza kufanyika? Kama ambavyo nimekufahamisha kwamba hiyo ndio taarifa kubwa inayoendelea sasa hivi kuzungumzwa bado kwenye midomo ya watu walio wengi, hasa wadau wa michezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ghalibu Said Mohamed yuko na jambo lake ambalo amelizungumza, takufahamisha hapa. Karibu sana. Ukisikia muhisani kazungumza ujue lazima uwe attention kuweza kusikia ni kitu gani, jambo gani ambalo amekuja nalo. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kisha na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, safi tu, wala hakuna tatizo. Sisi tunakuruhusu kuweza kufanya hivyo. Lengo ni sisi sote kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Nayo taarifa kutokea GSM, kwa maana kutoka kwa bosi mwenyewe Ghalibu Said Mohamed, mtu mkubwa, mtu mzito, mhisani wa klabu ya soka ya Yanga, kuhusiana na kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza mara baada ya Yanga kuweza kuingia kandarasi au Yanga kuingia makubaliano na Azam Media Group kuhusiana na mgawanyiko wa zile fedha ambazo wataamua kuweza kuziweka au kuziwekeza. Naweza kusema ni kama uwekezaji tu ambao Azam wameamua kuweza kufanya. Sasa mara baada ya kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika ni kwamba Ghalibu Said Mohamed GSM amezungumza jambo na anasema nichukue fursa hii kuwapongeza sana Azam Media Group kwa kuweka udhamini wa media rights kupitia klabu yetu pendwa ya Young Africans Sports Club. Hakika mkataba huu wa kihistoria unakwenda kuinua thamani ya klabu yetu na kuanza kufungua milango ya uimara wa kifedha kwenye klabu yetu. Na pia anasema aidha, nichukue nafasi hii pia kuwaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuunga mkono maamuzi ya visimbuzi vya Azam kama ishara ya ushirika wa kibiashara kati yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Ni ujumbe wa bosi mwenyewe, mwenye udhamini mwenyewe, mwenye uhisani. Namzungumzia Ghalib Said Mohamed kwa maana ya GSM kuhusiana na ujumbe ambao wameweza kuweza kutoa, na hizo ni salamu za pongezi kwa mfadhili, naweza kusema hivyo pia mhisani na mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga kwa maana kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Alikuwa hajazungumza lolote, na pia ameshukuru kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kufanyika au lile ambalo limeweza kufanywa na Azam. Kwa hiyo mambo anaamini anaenda kuwa mazuri zaidi, na mpira wa Tanzania sasa unaonekana kwenda mbali zaidi ama kuweza kukua zaidi. Na ujumbe huu ambao nimeusoma upo kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ofisa uhamasishaji wa Yanga, mzungumzia bwana Antonio Nugaz. Sasa baadhi ya wadau wamepita pale na kuandika maoni yao. Kuna mmoja anafahamika kama Jackie Mabiranga anasema jamani viongozi, njia mmeshapata, tunahitaji uwanja wa kisasa wenye miundombinu mingi Ya kuingiza pesa. Anasema kumtegemea mdhamini kuendesha timu ni kazi ngumu sana. Amezungumza kitu cha maana sana huyu mdau anafahamika kama Jaki Mabiranga kuhusiana na masuala ya uwanja ambao ni kilio kwa vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, hasa hivi vikongwe Simba pamoja na Yanga. Nafikiri kweli kwa uwekezaji huu pengine ingeweza kuweza kupeleka pesa hizi kidogo, au wangetenga fungu kwa ajili ya kuweza kupata angalau uwanja, kuangalia tu bajeti itakavyokuwa, kuweza kupata ka kiwanja fulani hivi hata kadogo tu hivi, sifa basi zibaki kwenye klabu husika. Haya, mwingine anasema mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Haya, nafikiri sio wakati wake. Anasema hata mashabiki wa Simba watavinunua tu, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema kwamba kwani kwa nini bosi huyu sio muongeaji sana, wala sio wa kuchezea sana simu. Yeye huongea kwenye matukio muhimu tu. Kwa nini? Ila kazi kwenu sasa kuendelea kutafuta makampuni mengine yaje kufanya kazi Yanga. Ni Shamidamin Shami Daman Shami Daman 5 ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Alafu Christopher Samuel 188 anasema chapeni kazi Mr. Antonio Nugaz, lakini nilikuwa naomba fanyeni linalowezekana ili jezi za msimu ujao tuzipate kabla ya wiki ya wananchi. Hii itasaidia kwenye mauzo, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Sudi Untouchable anasema jengeni uwanja sasa, sio tu, anasema sio tu tuletewe hesabu feki hapa, tafuteni sehemu mkakope bilioni 25 kwanza mjenge uwanja ndani ya miaka 10 mtakuwa mmemaliza. Ndivyo ambavyo ameandika. Wadau wengi kama wawili hivi naona maoni yao yamekuwa heavy, kwa maana ya maoni mazito kuhusiana na mtazamo wao kwamba Yanga wajenge sasa uwanja kwa uwekezaji kama huu ambao umeweza kuweza kufanyika au uwekezaji ambao umeweza kufanywa, ni dhahiri shairi kwamba sasa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi. Big up pia kwa wadau wetu kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Jolite Boy anasema maana halisi ya neno Young Africans tuna watu ndio hii. Anasema tutaelewana tu, maana ya wananchi daima. Anasema tunawekeza Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, big up pia kwa mtu anafahamika kama OC kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV anasema bado mkataba wa La Liga, ndivyo ambavyo ameandika. Salvatore Mtunga anasema engineer na GSM mna akili sana, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Davido Kalumba anasema mwaka huu Yanga itatisha. Hao ni baadhi ya wadau sasa kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.